Hii nataka tuangalie neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo 6 kuanzia 1. Neno la Bwana likaja likasema ya kwamba angalieni, nanyi angalieni, msikuje mkafanya wema machoni pa watu ili waone. Neno la Bwana likanifurahisha mchana huu. Neno la Bwana likaniambia kwamba katika kitabu cha Mathayo 6:1 inasema, angalieni nyinyi wanadamu, angalieni, msiufanye wema machoni pa wanadamu ili na kusudi mtasamwe, maana hamutaona jawabu la Mungu wakati mnazingatia macho ya wanadamu, ili muyafanye macho ya wanadamu ifurahishwe nayo, naye hamutaweza kuwa na jawabu. Mutakesha na kufunga, mutaomba na kuomboleza, mutanung'unika, mutaishi kudai haki machoni pa Mungu, lakini hamutazipata kwa sababu mumeweka mawazo yenu ya kwamba munataka muyafanye mwanadamu awaone ili wanadamu wawatazame. Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mathayo 6:1 ya kwamba angalieni, munapofanya kazi ya Mungu msifanye ili ulimwengu na wanadamu watazame, kwa sababu tukizingatia kutazamiwa na wanadamu, basi jawabu hatutalipata. Watu wa Mungu walio wachache, na mpigieni Bwana makofi. Watu walio wachache wanayekuwa na kiu ya kusikia, pigieni Bwana shangwe na vigelegele. Neno linasema ya kwamba nanyi hamutaweza kupata jawabu. Hii nayo ni ripoti nimewatimizia ya kwamba mnapoomba mkiwatazama uso za wanadamu, mkizingatia mawazo zao, jawabu nalo mtalikosa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tunapofanya ufalme wa mbingu.
Asante Bwana. Wapendwa, pigieni Bwana makofi, pigieni Bwana makofi mazuri. Ambieni Bwana, hakika wewe ni mzabibu usiyepungua matunda. Pigieni Bwana makofi mazuri, pigieni Bwana shangwe na vigelegele. Unastahili sifa na utukufu Bwana asubuhi hii. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi Baba, wewe unastahili sifa zetu zote. Mioyo zetu zimefunjika kwa sababu ya wema wako. Mioyo zetu zimefunjika kwa yale ambayo unatutendea Baba. Mioyo zetu zimekuja machoni pako, tumekimbiza nafsi zetu kwako, jinsi ulivyo Mungu, jinsi ulivyo mwaminifu. Isarabositiria kasaraboziria rumasarabasiria sikayarabosika. I surrender God before you. I hear before you, Master. Isayaka. Wapendwa, katika neno la Bwana, neno ambalo tunaishi tukiliabudu katika jina kuu juu ya majina yote, jina Yesu Kristo aliyekuja juu katika maisha yetu. Nataka kuwazungumzia katika jina la Yesu. Nataka kuwazungumzia kuhusu jina kuu ambalo tunaliabudu. Nataka kuwazungumzia kuhusu maisha ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ningependa munipatie nafasi wakati huu ambao Bwana ameweza kukutana mimi na wewe ili tuweze kuzungumzia habari za mtu mmoja kwa jina la Yesu, kwa
Mungu, wakati mnazingatia macho ya wanadamu ili muyafanye macho ya wanadamu.